Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka takribani watu 1,200,000 hupita kupata matibabu katika hospitali za Aga Khan zilizotapakaa nchi mbali duniani, ikiwemo nchi za Afrika ya Mashariki. Hivyo nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda, neno Aga Khan si geni, kwani kuna hospitali na vituo vingi sana vya afya kila mahali. Kutokana na hospitali nyingi binafsi kuwa na majina ya watu fulani, siku zote nimekuwa nikiamini kuwa kuna mtu anaitwa Aga Khan ambaye anamiliki hospitali hizi. Na si mimi tu, watu wengi wamekuwa wakiwaza hivyo. Na kutokana na neno Aga Khan, nilihisi mtu huyu atakuwa na asili ya India. Lakini baada ya kufuatilia kwa kina, nikapata majibu tofauti, japo sikukosea kuhusianisha jina la Aga Khan na India. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Bruno Peter, tutapata kufahamu, je, Aga Khan ni mtu au ni kitu gani, na mambo kadhaa muhimu kuhusiana na hospitali hizi. Kwa wale wanaotuma maombi yao Instagram, napenda kuwakumbusha kuwa kabla ya kutuma ujumbe wako, kwanza follow ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Najua unapenda filamu mpya zenye quality ya hali ya juu, lakini kuzipata imekuwa shida kweli kweli. Lakini leo nimekuletea suluhisho, Absalom Family. Hii ni application bora kabisa ya kudownload movie za kila aina zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa, tena bure kabisa. Kuipata application hii ni rahisi sana. Ingia Play Store kisha andika Absalom Family na ufurahie filamu kibao. Kama unatumia iPhone au laptop, unaweza kupakua movie mpaka uchoke kwa kuingia katika tovuti ya www.absalomfamily.com. Na uzuri wa tovuti hii ni kwamba unaweza kusikiliza redio yoyote unaitaka. Absalom Family, enjoy kupata kile kilicho bora, ufurahie live. Inawezekana mara yako ya kwanza kusikia neno Aga Khan ilihusiana na hospitali. Hivyo kila wakati unaposikia neno hili, mawazo yako yanakupeleka moja kwa moja kwenye mahospitali. Lakini naomba ufahamu kuwa Aga Khan ni neno kubwa sana ambalo linatumika kuwakilisha miradi mbalimbali, miradi ya kielimu pamoja na makazi. Haya yote yapo chini ya mtandao wa taasisi mbalimbali isiyo ya kidini wala kufungamana na dhehebu lolote inayofahamika kwa jina la Aga Khan Development Network. Mtandao huu unashughulika na masuala ya afya, elimu, utamaduni, maendeleo vijijini, ujenzi wa taasisi na kukuza maendeleo ya kiuchumi hasa katika nchi za ulimwengu wa tatu, yaani nchi zinazoendelea. Kwa kifupi, mtandao huu unafahamika kama AKDN na malengo yao ni kuboresha hali ya maisha na fursa kwa maskini pamoja na nchi zinazoendelea bila kuzingatia imani, asili au jinsia ya watu hao. Bajeti ya taasisi hii kila mwaka inayopelekwa katika shughuli zao zisizo za faida, yani non-profit, ni takribani dola za Kimarekani milioni 950, na pesa hizi hupelekwa Afrika, Asia na Mashariki ya Kati. Mpaka sasa mtandao huu wa AKDN unafanya kazi karibia nchi 30 duniani kote na imeajiri takribani wafanyakazi 96,000 wanaolipwa, wengi wao wakitokea katika nchi hizo zinazoendelea. Sasa katika mtandao huu wa AKDN, yani Aga Khan Development Network, kuna matawi mbalimbali ikiwemo tawi linalohusika na afya linaloitwa Aga Khan Health Services, na chini ya tawi hili ndipo utapata hospitali za Aga Khan. Mpaka hapa nadhani ushaelewa kwanza Aga Khan ni kitu gani, lakini naelewa kuwa sijajibu swali lako kuhusiana na Aga Khan ni nani au hospitali hizi zilianzishwa na nani, na huu ndio wakati ambao majibu yote yanaenda kuwekwa mezani. Tunapotaka kumzungumzia alianzisha hospitali hizi, tunatakiwa kurekebisha kauli kwa kusema alianzisha mtandao wa Aga Khan, kwani kama nilivyokueleza hapo awali kuwa hospitali za Aga Khan ziko chini ya mtandao mkubwa wa miradi mbalimbali unaoitwa Aga Khan Development Network. Sasa mtandao huu ulianzishwa na Aga Khan wa nne aliyeitwa Shah Karim Al Hussein. Kama utakuwa umenisikiliza vizuri, basi utakuwa umegundua kuwa neno Aga Khan limetumika kama cheo au nafasi fulani, lakini mtu huyu ana jina lake halisi ambalo ni Shah Karim Al Hussein. Na hivyo ndivyo ilivyo na itakavyokuwa, kwani hata mtu huyu aitwaye Shah Karim Al Hussein atakapofariki, atakuja Aga Khan mwingine ambaye atakuwa Aga Khan wa tano. Hivyo mpaka sasa kumewahi kuwa na Maaga Khan wanne tu. Kila hatua ya maelekezo yangu yanazalisha swali jingine, na kuna mtazamaji wangu hivi sasa anataka kujua sasa Aga Khan ni cheo gani?
Ili kukujibu swali hili, naomba nikupe historia fulani. Miaka ya nyuma sana, wakati wa utawala wa kikoloni wa Waingereza huko India, kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Hassan al-Shah. Mtu huyu alikuwa imamu wa 46 wa dhehebu la Waislamu la Washia Ismail. Alikuwa ni mtu mwenye ushawishi sana, jambo lililofanya awe muhimu kwa wakoloni wa Kiingereza. Ilikuwa rahisi kwa wakoloni kuendesha mambo fulani katika makoloni yao pale ambapo wanakuwa na ukaribu na kiongozi fulani wa makabila au vikundi vya kidini. Sasa imamu huyu alishirikiana na Waingereza katika kuweka sawa mambo katika moja ya vipande vya huko India. Hii ilifanya wakampa cheo cha prince. Baadaye alikuja kuwa gavana na ndipo akapewa jina la Aga Khan, jina la utukufu lenye kuonyesha mtu huyo ni mkuu sana. Labda ili uelewe zaidi, naomba niruhusu nikudadavulie maana ya neno Aga Khan. Neno hili linatokana katika asili ya Kituruki na Kimongolia, na aga ilikuwa ikitumika kumaanisha wanaume wazee, na kutokana na heshima waliokuwa wakipewa wazee hawa, baadaye neno hili likawa likitamkwa kumaanisha bwana au mkuu, yaani master, na neno Khan lilimaanisha mfalme au mtawala. Ndio maana watawala wengi waliokuwa huko Uturuki katika utawala wa Ottoman walikuwa wakitambulika kama Khan, kama vile Genghis Khan. Hivyo mtu anaposema Aga Khan, hilo ni jina linalomaanisha mtu huyo ni mtawala mkuu au kiongozi mkuu. Najua unapenda filamu mpya zenye quality ya hali ya juu, lakini kuzipata imekuwa shida kweli kweli. Lakini leo nimekuletea suluhisho, Absalom Family. Hii ni application bora kabisa ya kudownload movie za kila aina zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa, tena bure kabisa. Kuipata application hii ni rahisi sana. Ingia Play Store kisha andika Absalom Family na ufurahie filamu kibao. Kama unatumia iPhone au laptop, unaweza kupakua movie mpaka uchoke kwa kuingia katika tovuti ya www.absalomfamily.com. Na uzuri wa tovuti hii ni kwamba unaweza kusikiliza redio yoyote unaitaka. Absalom Family, enjoy kupata kile kilicho bora, ufurahie live. Tangu Imam al-Shah kupewa jina hilo, basi likaingia katika familia na kuanza kutumika mpaka hii leo. Maimamu waliofuata katika familia hiyo walianza kupewa jina la Aga Khan, na hiyo ilikuwa ni katika miaka 1800. Baada ya Aga Khan wa kwanza kufariki mwaka 1881, wakapita maaga Khan wengine wawili, ndipo akaja Aga Khan wa nne aliyeshika nafasi hiyo tangu mwaka 1957 na mpaka sasa bado anaongoza. Aga Khan huyu wa nne anaitwa Karim Al-Hussein. Alizaliwa huko Geneva, Switzerland siku ya tarehe 13 Disemba mwaka 1936. Baba yake aliitwa Prince Ali Khan, ambaye alimuoa mwanamke wa kizungu aliyeitwa Joan Adrebula, mtoto wa kigogo aliyefanya kazi katika utawala wa Kiingereza. Kikawaida ilitakiwa baba wa Aga Khan wa nne ndiye ashike nafasi hiyo, lakini babu wa Aga Khan wa nne ambaye ni Aga Khan wa tatu hakumrithisha mwanawe cheo hicho, badala yake akamrithisha mjukuu wake ambaye ni Karim Al-Hussein. Na wakati huo kijana alikuwa na umri wa miaka 20 tu. Sababu za babu yake kumrithisha mjukuu na sio mtoto wake aliyestahili aliziandika katika usia wake, akidai kuwa amempa nafasi hiyo mjukuu wake kwa kuwa amezaliwa katika ulimwengu ambao una mabadiliko mengi na una maarifa mengi kuhusu atomic science, na anafahamu zaidi kuhusu ulimwengu huo kuliko baba yake aliyezaliwa nyakati za nyuma. Lakini pia alimtaka kijana huyo kwa miaka 7 atakayokuwa madarakani awe anaomba ushauri kwa mke wa babu yake, yaani bibi yake, kuhusiana na mambo mbalimbali katika kazi hiyo. Hivyo Bwana Karim Al-Hussein akawa Aga Khan wa nne. Mtu huyu alikuwa na maono makubwa sana, hasa katika kuijenga sura mpya ya Uislamu katika ulimwengu uliokuwa ukiamini mambo potofu kuhusiana na dini hiyo. Hivyo akaja na mpango wa kubadilisha uso wa dunia kwa kuwapa watu maisha bora, hasa kwenye afya, elimu, makazi na uchumi. Ndipo akaanzisha mtandao unaoitwa Aga Khan Development Network, ambao ndio unaosimamia hospitali za Aga Khan katika tawi lake la afya. Aga Khan wa nne ni milionea na amewahi kufunga ndoa mbili ambazo zilivunjika na akalipa mamilioni ya pesa, lakini pia anaheshimika sana duniani kwa michango mbalimbali anayoifanya. Mataifa mengi ikiwemo Tanzania yamemtunuku tuzo za heshima. Asante kwa kutazama video hii, na imani mpaka hapa, kila utakapokuwa unaenda hospitali ya Aga Khan kwa sasa utakuwa unaelewa nini kilifanyika na nani anasimamia hospitali hizo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.